Miaka 60 ya Muungano ni miaka ambayo tunasema ni umri wa nchi ya Tanzania. Mheshimiwa, Watanzania wangependa kujua naongea na nani, lakini pia neno lako katika miaka 60 ya Muungano ni lipi?
Ndugu mwanahabari, kwanza ningependa niseme kwa kifupi tu historia yangu binafsi kwamba nilipata bahati ya kuzaliwa mwaka 1954 tukiwa pamoja na marehemu Chama cha TANU kilicholeta uhuru wa Tanganyika. TANU ilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 54, 77. Mimi nikafuata baada ya hapo takribani wiki 3 na siku 3, tarehe 1 mwezi wa 8 na mimi nikaja duniani toka huko ambako binadamu hutokea. Kwa hiyo nimekaa na TANU mpaka kuleta uhuru wa Tanganyika mwaka 61. Nimekuwa na TANU kama mtoto mpaka kuona muungano mwaka 64 nikiwa na umri wa miaka 10. Uhuru wa Tanganyika 61 nina miaka 7 ndio naanza kwenda shule. Kwa hiyo akili kidogo ipo ya kutosha sana. Unaingia muungano mwaka 64 niko na miaka 10, niko darasa la 3. Kwa hiyo akili kidogo imepevuka zaidi. Katika miaka 60 hii ya muungano, kikubwa ninachoweza kukisema, uhuru wa Tanganyika, ukisemea Tanganyika huru, umri wake sahihi ni miaka 2, miezi 4, wiki 2 na siku 4. Mwisho. Tanganyika haikuwepo tena baada ya hapo. Mwisho. Ukiongelea Zanzibar, Zanzibar huru ni miezi 3 na wiki 2. Mwisho. Baada ya hapo Zanzibar huru haipo. Tuna muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo sasa imefikia ukongwe wa miaka 60. Miaka 60 mtu mzima mwenye mvi kuliko hata mimi. Kwa hiyo ukiangalia sana taswira nzima, sisi sote wengi wetu wote ni Watanzania. Ni Watanzania tu. Na hata ukikusanya ndani ya mitaa yetu, upite kokote uulize na wewe nani, wamezaliwa Tanzania, wamekuwa Tanzania na leo wana miaka 60 ndani ya Tanzania. Wakusanywe kidogo wazee waliozaliwa tarehe 26 Aprili mwaka 64, uangalie usoni leo, utajua nini ninachosemea kwa uzito wake katika hilo.
Nyinyi ambao mmekuwa katika harakati hizi za kuimarisha Tanzania, na sasa leo tunaona Tanzania imeshafikia katika hatua ambayo ni kubwa kweli. Nini kifanyike ili muungano huu uendelee kudumu, ili Tanzania iendelee kuwa Tanzania?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli ni faraja kubwa kwamba kufika miaka 60, miongo 6, tumepita mengi, tumekuwa na uzoefu mkubwa mwingi ya kutosha. Muungano ulioanza umeimarika, hadidu mbalimbali za muungano zimeboreka zaidi na zinafanywa kazi vizuri zaidi sasa hivi. Miaka 60 ni uzoefu mkubwa sana. Tukiangalia mbele, kuongelea kuimarisha muungano, tuangalie katika sura ya kuleta umoja uliokamilika zaidi. Kumekuwa na majadiliano ya aidha kuendelea na serikali mbili ndani ya Jamhuri ya Muungano au kuleta serikali moja au kuwa na serikali tatu. Mimi binafsi ningesema tuelekee mjadala wa kuongelea serikali moja, huko ndio kuimarisha muungano. Tukiongelea serikali tatu, Huo ni mchakato wa kudhoofisha muungano, sio mchakato wa kuimarisha muungano. Wapo, yaani mawazo yangu binafsi, wapo wanaona mawazo ya serikali tatu yanafaa. Na mimi nitafarijika nikishirikishwa darasa hilo, nijifunze jinsi ya kuimarisha kwa kumega. Tuna serikali mbili sasa hivi. Ukiongelea serikali tatu, maana yake serikali hizi mbili sasa zijigawe kuunda serikali nyingine ya tatu. Huo sio ubora, huko sio kuimarisha huko. Nadhani darasa hilo itabidi na mimi nijifunze kidogo namna gani unaimarisha muungano kwa kuongeza serikali ya tatu. Tujadili kwa kina, bila kumung'unya maneno. Tujadili kwa kina ni namna gani tuelekee katika serikali moja iliyo imara na nguvu zaidi. Hapo ndio tutakuwa tunaimarisha muungano, kwa mawazo yangu mimi. Hapo tutakuwa tunaimarisha muungano.
Muungano ukiimarika maana yake Tanzania imara. Na Tanzania imara ni usalama, amani, upendo na mshikamano. Lipo jeshi la wananchi wa Tanzania. Kabla sijui lilikuwepo jeshi la watu wa Zanzibar na watu wa Tanganyika, sijui. Hebu tupe ladha kidogo kwa kuwa na wewe umepita huko.
Nitaiongelea kwa kina kutosha. Nimekaa kule kwenye jeshi letu la wananchi wa Tanzania takribani miaka 40 ya utumishi wangu mpaka kufikia cheo cha kanali. Jeshi letu ni jeshi imara, jeshi zuri kabisa. Ninaweza nikasema ni jeshi bora zaidi ndani ya Afrika. Huwezi kuongelea ukombozi wa Afrika bila kuliongelea jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Mwanahabari, samahani nitakugusa kidogo, nimtaje ofisa wa jeshi letu aliyekuwa maarufu sana katika swala zima la ukombozi kusini mwa Afrika, Brigedia Hashim Mbita. Nina imani duniani hakuna afisa wa jeshi lolote aliyekaa katika wadhifa mmoja akitumikia wadhifa ule mzito sana kwa muda mrefu sana zaidi ya Hashim Mbita. Sina utafiti, nina imani, sina utafiti wa uhakika. Nimeanza kumfahamu Hashim Mbita akiwa captain. Captain Hashim Mbita, katibu wa kamati ya ukombozi kusini mwa Afrika. Meja Hashim Mbita, katibu wa kamati ya ukombozi kusini mwa Afrika. Luteni Kanali Hashim Mbita, katibu wa kamati ya ukombozi kusini mwa Afrika. Kanali Hashim Mbita, katibu huyo huyo kwenye ofisi ile ile. Brigedia Hashim Mbita. Ukombozi kusini mwa Afrika ukakamilika, ofisi ikafungwa na Hashim Mbita akastaafu. Tumpe maua yake kokote aliko, Mungu alishamtanguliza mbele ya haki, anastahili. Lakini heko zote hizo zinakupa ushiriki kamili wa Tanzania na jeshi lake katika ukombozi kusini mwa Afrika. Huwezi kuutaja ukombozi kusini mwa Afrika bila kulihusisha jeshi letu, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania.
Kwa hiyo muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni chachu ya ukombozi wa kusini mwa Afrika.
Dhahiri kabisa, dhahiri kabisa. Makambi yote ya wapigania uhuru nchi zote ukizitaja moja moja kusini mwa Afrika yalikuwa Tanzania. Yamefanya kazi zao kuleta ukombozi katika nchi zao yakitokea Tanzania. Kama nilivyokuambia awali, Tanganyika huru miaka 2, miezi 4, wiki 2 na siku 4, Tanganyika huru ikaisha. Zanzibar huru miezi 3 na wiki 2. Kwa hiyo hazikuwahi kukomaa zenyewe peke yake, ni baada ya kukomaa. Ukomavu wowote, ndugu mwanahabari, ukitaka kubeba mtu kwanza jishike mwenyewe, jishike mwenyewe, ukae imara, afu mwambie mwenzako panda mgongoni. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa uelewa wangu ndivyo ilivyokuwa, na ili tuimarike zaidi Tujaribu kujenga umoja uliokamilika zaidi zaidi kwa kuondoa kila kipengele ambacho kinajaribu kutufanya tuwe tofauti tofauti.
Nashukuru kwa wakati wako.
Asante sana na kushukuru, kila la heri.
Amin.
Asante.